Baada ya pilkapilka za kampeni na kura ya maamuzi, wengi wanasubiri kutizama jinsi awamu ya utekelezwaji wa katiba itakavyokuwa. Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na kampuni ya Synovate, Wakenya wengi wanaimani kuwa serikali itatilia mkazo na kutekeleza katiba mpya katika muda mfupi ufaao. Asilimia 82 ya Wakenya waliohojiwa wanaamini kwamba serikali imejizatiti kutekeleza katiba mpya, huku asilimia 3 pekee ikionyesha kutokuwa na imani na serikali. Asilimia 2 hawakujua msimamo wao kuhusiana na suala hilo, huku asilimia 13 wakisema kwamba serikali haitajitolea ipasavyo.
8 kwa 10 walisema wako na imani na serikali iliyoko kwa moyo wake, yani wote kutekeleza hiyo katiba kwa njia zote ambazo zinatakikana.
And the entire government machinery seem to realize the historic moment that is about to descend upon this country.
Asilimia 77 ya waliohojiwa wanaamini kwamba katiba mpya itatoa nafasi murua ya uchumi wa nchi kukua, na walitarajia uchumi wa nchi utaimarika kwa asilimia 80 kwa muda wa mwaka mmoja ujao. Asilimia 76 wanaamini uchumi utaimarika kwa asilimia 78 hivi, huku asilimia 45 wakiamini uchumi utakuwa kwa asilimia 50. Asilimia 13 ya waliohojiwa wanatarajia uchumi hautabadilika, huku asilimia 10 wakisema kwamba uchumi utakuwa mbaya zaidi chini ya katiba mpya. Na baada ya kuulizwa iwapo walikuwa tayari kulipa ushuru wa juu kuwezesha serikali kujiendeleza chini ya katiba mpya, asilimia 56 walisema kwamba walikuwa tayari, huku asilimia 44 wakisema kwamba hawakuwa tayari kulipa ushuru wa juu.
Kila mtu anataka kupata faida kutokana na katiba, lakini sio Wakenya wote ambao wako tayari kujitokeza hata upande wa kulipia gharama zake. Kwa hivyo.
Damaris Kitavi, KTN Leo.